Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Alfatah TV online, na kukaribisha katika mwendelezo wa kipindi chetu cha Uislamu kwa Hoja. Mimi ni Khairat Haji na studioni tuko naye Sheikh Salum Msabah ambaye ndiye huwa ni mgeni wetu, lakini pia ni mwenyeji wetu katika kipindi hiki cha Uislamu kwa Hoja. Tunapata kujifunza mengi kupitia kwake. Sheikh Salum, karibu sana.
Asante.
Mtazamaji wa Alfatah TV Online, kama nilivyokuambia wiki iliyopita tulizungumzia mada ya tohara, lakini nilikuahidi kwamba mada hii itaendelezwa kwa kuzungumzia vipengele muhimu tofauti na kile tulichokizungumza mwanzo. Sheikh Salum, bado tu katika tohara.
Naam. Ndiyo.
Kama tunavyopata kusikia kwamba kuna baadhi ya wanyama ni najisi, dini ilivyoelezea, manake kuwashika na kujihusisha nao manake inaweza ikakutoa hiyo tohara tunayoizungumzia. Mbwa ni miongoni mwao bila shaka. Sasa nataka kufahamu, je, inafaa kufuga mbwa kwa ajili ya kufuga kwa ajili ya ulinzi au usafi, yani uwindaji?
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man walah. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salam.
Uislamu unatambua kuwa wanyama wako namna mbili. Kuna wanyama wanaitwa domestic animals na kuna wanyama wanaitwa wild au undomestic animals. Yani wako wanyama wanaofugika na wako wanyama wanaitwa washenzi au wanyama wasiofugika. Ndio wild. Wanyama washenzi au wanyama wasiofugika. Kuna wanyama wanafugika na kuna wanyama hawafugiki.
Sio.
Sasa mbwa ni miongoni mwa wanyama wanaofugika na ni miongoni mwa wanyama ambao wanaweza kujenga urafiki na binadamu, wanaweza kujenga mazoea na binadamu, wanaweza kutekeleza amri za binadamu, wanaweza kukatazwa na binadamu wakasita kufanya lile ambalo wanataka kulifanya.
Fine. Sasa
Sasa ikiwa hivyo ndivyo, basi bila shaka yote kumfuga mbwa ni jambo linalowezekana. Kwanza sio tu kwamba linafaa, linawezekana.
inawezekana. Sasa
Lakini kwa sababu mbwa naye ana madhumuni mengi sana yanaweza kumsaidia binadamu kama madhumuni ya ulinzi, madhumuni ya usasi. Sasa kwa madhumuni kama haya, mwanadamu bila shaka yote akimfuga mbwa atafaidika na atakuwa naye. Kwa Uislamu katika hili hauna shaka kuwa unaona kufuga mbwa kwa ajili ya ulinzi na kwa ajili ya usasi si kosa. Na katika Qur'ani hapo mambo yanayothibitisha kama hayo. Moja kubwa kuliko yote katika Suratul Kahfi, kuna watu wanaitwa Ashabul Kahfi. Hawa watu walikuwa wacha Mungu sana, na Qur'ani ikaamua kuelezea habari zao. Ni watu waliokwenda wakakaa kwenye pango badala ya kukataa kumshirikisha Mungu chini ya mfalme mmoja kafiri. Lakini watu hawa walikuwa na mbwa wao pamoja, na halafu walilala pale usingizi wa miaka 309, na wanazuoni wote wanasema hawa watakuwa ni watu wa peponi.
Sawa.
Ndio baadhi ya wanazuoni wakaenda ndani wakasema mbwa pekee ataingia peponi ndio mbwa huyu wa Ashabul Kahfi. Kwa hivyo inaonekana bado mbwa anayo nafuu na anao msaada kwa binadamu.
Sasa.
Lakini pia kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema kuna mtu mmoja atakwenda peponi kwa sababu alifika mahala akawa na kiu kali sana, akasaka maji kwa mwendo wa mchana kutwa, akakuta mahala kisima kirefu, naye hana kamba ya kuchota maji, akavua kiatu chake cha buti, halafu akafunga na nyuzi za kiatu pamoja, akatafuta na kamba nyingine za miti tunaita ununu kwa lugha ya ndani au ukambaa, akafunga ukambaa, akashusha, akachota maji kwa kiatu akanywa. Akaenda mwendo tena wa masaa 6, akamkuta mbwa mmoja hoi tabani ana kiu kama alokuwa nayo yeye. Ikamjia huruma, akambeba mbwa yule akarudi naye tena mwendo wa masaa 6 mpaka pale penye kisima, akamtendea yale aliyojitendea yeye nafsi yake kwa kumnywesha maji. Na mbwa yule akanywa maji akamshukuru Mungu. Miongoni mwa shukrani za mbwa yule akasema, ya Rabbi, mtu huyu muingize peponi, na Mwenyezi Mungu akakubali kuwa mtu huyu atakwenda peponi kwa kumtendea mema mbwa. Kwa hivyo katika Uislamu suala la mbwa halijakataliwa, lakini kuna taratibu zake tu ikiwa utaamua kumfuga.
Hasa na hapo hasa ndo nilipokuwa nataka tuzungumzie sasa kwa utaratibu upi unaweza kufuga mbwa ama unaweza kumtumia kwa ulinzi ama masuala nyingine. Hukumu ya Uislamu inasemaje?
Inshallah. Kwa sababu kuna maana fulani ya makinzano baina ya kuhukumu kuwa mbwa ni najisi, halafu na kutoa hukumu ya kwamba inafaa kufuga mbwa. Sasa ikiwa kufuga mbwa kunafaa, halafu wakati wa mbwa hatakiwi awe karibu na maeneo ya ibada, au mtu asicheze na mbwa wakati anakwenda kwenye mambo ya ibada, au nguo zake au mahala pa ibada pasihusishwe na mbwa. Sasa kidogo panataka mapatanisho hapo. Anafugwa vipi mbwa katika Uislamu ikiwa itafaa kumfuga? Manake lazima mbwa huyo afundishwe adabu za kutosha. Na kwa kuwa anafundishika, basi mbwa huyo awe ana maeneo yake ya kukaa, ana sehemu zake za kula chakula, ana namna yake ya kutoka na kurudi, na anasikiliza amri za bwana wake, na anakemewa akakemeka. Ikiwa yatawezekana hayo, Akawekwa utaratibu huo mzuri, basi bila shaka yote mbwa hana tatizo. Lakini ikiwa mbwa atafuga kama paka, namfuga kama paka, anaingia chumbani, anaingia ukumbini, anatoka maeneo ya ibada, hilo katika Uislamu litakuwa halikubaliki. Na madhumuni makubwa ya kufuga mbwa ni yale mawili uliyosema, kwamba ama iwe kwa ajili ya ulinzi au kwa ajili ya usasi, na wakati mwingine yote mawili. Tukisema ulinzi tunakusudia anakuwa mlinzi wa eneo, kama ni duka, kama ni nyumba, na katika baadhi ya maeneo hasa kule Misri mashamba pia, mashamba yanalindwa na mbwa.
Nyumba.
Kuna mbwa hasa wanawekwa kwenye mashamba ya mipunga, kwenye mashamba ya ngano, kulinda wezi wanaokuja kuiba na matunda mengine yote, na wanalishwa, wanakaa maeneo yao na wanatoa ishara kwamba kaingia mtu mgeni anataka kufanya kitendo sicho, na ikibidi wanamvamia. Na kuna hawa mbwa wa ulinzi wanaojulikana katika majumba, na kuna mbwa wa polisi ambao vile vile wanajulikana kazi yao kulinda, kazi yao wakati wa vurugu wanakwenda kufanya kazi ya kutuliza watu, na wengine maalum kwa ajili ya kwenda kusachi, kutambua madawa ya kulevya, kutambua mabomu na mambo mengine.
Na wengine wa kusearch.
Inaonekana Mwenyezi Mungu kamuumba mbwa awe msaidizi wetu katika mambo ambayo sisi hatuyawezi, lakini sasa namna ya kupata usaidizi wake itataka lazima kuwekwa na utaratibu, kwa sababu akishakuwa najisi sasa lazima kila kitu chake kikae mbali, na yule anayekwenda kumhudumia naye awe na viatu vyake maalum, awe na gloves zake maalum za kuvaa wakati wa kumhudumia, na muda wa mchana awe ndani ya eneo lake kahifadhiwa, muda wa usiku ana maeneo maalum ya kwenda kutoka na kurudi.
Sasa utaratibu.
Basi ukifanyika utaratibu vizuri, bila shaka yote mbwa hawezi kuwa na tatizo kwa ajili ya uwindaji na kwa ajili ya ulinzi. Uwindaji mnakwenda naye kuwinda, na kwa ajili ya kulinda unakuja naye, unakaa naye kwa ajili ya ulinzi. Na wengine wanafanya yote, anakuwa mlinzi na anakuwa mwindaji, na huko kwenye kuwinda kuna hukumu zake, nafikiri tutakuja.
Na Sheikh, hapa tuzungumzie sasa, tumezungumza hizi ni kazi wanatusaidia, lakini kuna baadhi wanawachukulia mbwa, labda mtu anamwadapt mbwa kama mtoto wake, yani anaishi naye kila kitu, labda kumpakata kila kitu, ehe, na hakuna cautions zozote labda anachukua kwa kusema huyu atanitolea udhu, atafanya nini.
Ndio anambembeleza.
Hapa ikoje?
Kwa upande wa wenzetu wasiokuwa Waislamu, kwao mbwa ni sehemu ya familia wao, na mwenye Biblia inasema siwezi kutwaa chakula cha wana nikawapa mbwa, maanake mbwa ni tabaka la tatu baada ya watoto ndo wanakuja mbwa. Kwa hivyo kwao mbwa anakuwa ni sehemu ya familia kama vile paka. Sisi kwetu hatuko hivyo. Tena wao wanatumia zaidi katika hali hiyo uliyosema, vile vijibwa vidogo vidogo. Kuna breed tofauti, kuna vizazi tofauti vya mbwa. Kuna mbwa anakuwa giant dog, mbwa mkubwa sana, polisi wanakuwa nao wengine, unaweza kufikiri ndama, mbwa mkubwa. Halafu kuna hawa mbwa wa kawaida wa wastani tuliowazoea sisi. Halafu kuna vijibwa vidogo unaweza kudhani labda ni paka hivi, wa kupakata tu hivi na kuchezea manyoya na mambo kama. Sasa sisi kwa mbwa kwa starehe tu nakuwa naye, hapana. Katika dini yetu sisi haiko hivyo. Kwa ayumo unalala naye chumbani, unatoka naye, anakuwa sehemu ya familia, unamfanya kama mwanao. Kama iliyotokea sasa Uingereza, tunasikia kwamba mmoja karithishwa kafa bwana wake, yeye karithi. Hayo katika Uislamu hayakubaliki, kwa sababu hatujafika.
Mali hakuna.
Kwa hiyo bado anabaki kuwa mnyama na hukumu zake ni za kinyama. Pale ambapo anaweza kutoa msaada vizuri kwa binadamu, tutakwenda naye kwa kiwango kile cha msaada. Pale ambapo hawezi kutoa msaada vizuri kwa binadamu, basi tutambakisha katika kiwango kile kile cha unyama wake.
Na Sheikh Salum, mnyama ni mnyama, na wakati wa kufuga pengine unachukua taratibu zote, unafuata kila kitu, lakini ikatokea labda kwa bahati mbaya ikawa akakugusa, au labda ndo kati yeye anaona mchezo akakunani. Sasa hii kunatakiwa kufanyike nini labda kwa ajili ya hiyo madhali tushazungumza hapa, basi tuzungumze na hii.
Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema, idha walagha alkalbu fi inai ahadikum falyuriqhu thumma liyaghsilhu sab'an ihdahunna biturabi, atakapotia mdomo mbwa katika chombo cha mmoja wenu, basi na amwage kilichomo, kisha akikoshe mara saba, na moja ya makosho hayo atumie mchanga. Sasa inaonekana mbwa akitumia mdomo wake ule katika kuramba kitu na kushika kitu, panahitajika usafi wa kiwango cha juu kabisa, kwa sababu najisi yake inaitwa najisu mughalladha, najisi nzito. Kwa hivyo kwa vyovyote vile pana namna zake na sheria zake za kusafisha, lakini hasa ndio alilosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na nguo nayo itakuwa na mashaka yake, na eneo la kufanya ibada litakuwa na mashaka yake mpaka lisafishwe, na chombo ndio kabisa kifanyike namna hiyo. Kwa hivyo kwa vyovyote vile kutakuwa na sheria maalum za kutoharisha vitu vilivyotiwa najisi au vilivyotiwa mdomo na mbwa.
Bila shaka katika hili kwa kufanya majumuisho ama kwa kuzungumza kwa ufupi, tumesema kwamba inafaa kumtumia mbwa katika uwindaji ama usasi, lakini pia inatakiwa kuwe na manake ile umakini maalum Na utaratibu maalum, lakini pia mtu awe anajitahidi kujiepusha naye, na ikitokea awe anafuata zile process za kufanya usafi kwa ajili ya kujitoharisha naye.
Ndio.
Bila shaka Uislamu ni mwepesi.
Ndio.
Mtazamaji wa Alfatah TV Online, kama ulivyopata kusikia basi hukumu hiyo ya mtu ambaye anafuga mbwa kwa ajili ya kazi hizo, ama kuwinda ama kumfanya mlinzi, basi ni bila shaka tunatakiwa tuwe makini na usafi wa hali ya juu. Mimi ni Khairat Haji, hadi wakati mwingine. Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.